Utafiti wa hivi karibuni umeonyesha kuwa asilimia 16 ya watoto wenye mahitaji muhimu hawaendi shuleni kufuatia ukosefu wa shule za kutosha ambazo zinaweza kukimu mahitaji yao. Ni jambo ambalo limeibua wasiwasi miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu ambao sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa asilimia 52.6 pekee ya watoto wa kiume wamejiunga na shule ya chekechea, huku asilimia 47.4 ya wasichana wakijiunga na shule ya chekechea. Asilimia 53.8 ya wavulana ndio waliojiunga na shule ya msingi, huku asilimia 46.2 ya wasichana wakijiunga na shule ya msingi. Asilimia 58.9 ya wavulana aidha wamejiunga na shule za upili, huku asilimia 41.1 ya wasichana wakijiunga na shule za upili. Kwenye takwimu hizi idadi ya wasichana iko chini ikilinganishwa na ya wavulana.
Children with disability didn't go back to school. Why didn't they go back to school? I think that is a discussion that needs to be held right from the home. Were the parents fearful? Did the government do a lot of sensitization to make sure that everybody felt safe to go back to school?
Mkurupuko wa virusi vya COVID-19 pia umeonekana kuchangia pakubwa katika hali hii, utafiti ukibaini kuwa asilimia kubwa ya watoto wenye matakwa muhimu hawakurejea shuleni wakati shule zilifunguliwa.
With disability, apart from being pregnant, one of the things that was very clear from some parents' discussion is that the parents were afraid whether the schools were still safe for the children. Were the schools still safe for the children?
Washikadau kwenye sekta ya elimu sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa viwango vya ubora vya elimu kwenye shule za mahitaji muhimu vimeboreshwa na kufanywa sawia na shule nyingine. Wanataka wizara kuweka mikakati itakayohakikisha wanafunzi wa matakwa muhimu wanaweza kusoma kupitia teknolojia. Pia wamependekeza kila mwanafunzi kutahiniwa kwanza kabla ya kujiunga na shule.
Where I sit at the council, the child with special needs is not left out because there are special people who are think tanks in this country.
Isitoshe, maswali yameibuka kufuatia hali ya masomo ya wanafunzi wenye matakwa muhimu kwenye vyuo vya kiufundi baada ya kubainika kuwa kozi wanazofundishwa kwenye vyuo hivyo vimepitwa na wakati. Ni jambo ambalo limechangia baadhi yao kukosa ajira.
We've been told that some of the curriculum that persons with disability are being exposed to in these TVETs are not adapted, they are the older courses, and therefore whatever they are learning does not resonate with the market. And that is why, for example, we, in recognition of a new policy that talks about recognition of prior learning, we're hoping that we shall be able, this report will be able to seek that government pushes this policy of recognition of prior learning to especially benefit the young trainees, the youth with disabilities.
Serikali sasa inaombwa kuhakikisha kuwa wanaoishi na ulemavu nchini wameweza kupata ajira baada ya kukamilisha masomo. Lilian Kamau, Runinga ya Ebru.